Bana, karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali ambazo umeendelea kuzipokea kutokea Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla, pia kupitia sehemu moja tunaizungumzia Dream Online TV kwa uhakika na udhibitisho wa hali ya juu. Nikwambie ninayo taarifa kuhusiana na ofisa habari mpya wa Young Africans, lakini pia akihusishwa ama akihusanishwa kwenye taarifa hii kutokana na kile alichokiandika ofisa habari wa Simba, namzungumzia Haji Sunday Manara, mtoto wa mzee Manara Kompyuta, ambaye ni ofisa habari wa Simba Sports Club, ambaye ameongezewa mkataba ama kandarasi ya kuendelea kutumikia kazi hiyo ndani ya klabu ya Simba kwa mara nyingine tena. Siku ya jana mbele ya CEO mpya kutoka Afrika ya Kusini ambaye tayari naye alitambulishwa kama CEO mpya ndani ya klabu ya Simba. Ameandika hivi kunako ukurasa wake wa Instagram ambako ni official Haji Manara. Ameandika, wapo ma MC wa kitchen party, wapo wa wadhifa za kitaifa kama mzee wangu Mavunde, wapo wa msiba, lakini wapo pia wa maharusi. Kazi yao hawa na yangu ni tofauti sana. Mimi nausemea mchezo pendwa kabisa football, yani soka. Sasa kujaribu kunilinganisha mimi na rafiki zangu kama kina MC Pilipili au bi yangu ama bibi yangu yani Bihindu ni uchoro ama ni uchuro wao wanajua hiki, mimi ni najua soka, sijui lolote kuhusu bibi harusi anaingia, nyanyukeni mpigieni vigelegele au mambo hayo ya halo halo. Mimi ni football na football ni mimi. Nadhani tumeelewana bandugu, au niongeze volume? Hayo yaliandika Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akimuhusanisha Anton Nugaz ambaye ni ofisa habari mpya sasa wa klabu ya Young Africans, ambaye jana kupitia mtandao yake ama mtandao wa kijamii lakini pia vyombo mbalimbali vya habari ziliripotiwa taarifa zake mbalimbali kuhusiana na kile ambacho waliweza kukizungumza na kuendelea kusema kuhusiana na Haji Sunday Manara akisema kwamba yeye rasmi ameingia kazini na yupo tayari sasa kuendelea kulisemea soka, na vita rasmi niseme imeanza kati ya Anton Nugaz pamoja na mtu mzima Haji Sunday Manara, ofisa habari wa klabu ya Simba Sports Club. Nini kinaendelea huko site? Aliuliza Haji Sunday Manara. Nasikia kuna mwingine kaja, ha ha ha. Ila huku hatutumi nguvu hata shingo kupachuka mifupa ise. Au nimpe kubwa au nimpige kubwa, ngoja tumdengue speed yake kidogo, au the specialist Haji Sunday Manara. Huyu ni ofisa habari mkongwe ambaye alishaikuwa kwenye kazi na ushindani mkubwa sana na ambaye sasa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru, namzungumzia Jerry Cornelius Muro. Na sasa Anton Nugaz anaingia kazini na ametambulisha rasmi na kusema kwamba hashtag watakayoitumia ni kwamba msemaji kasema, kama kile ambacho watakitumia kama kauli mbiu yao wenyewe Young Africans. Lakini pia wakati akizungumza kwenye taarifa zake mbalimbali, lakini hili ndo linakuja baada ya yeye kuzungumza ama baada ya yeye kutoa kauli, anakuja Haji Sunday Manara na kutoa tamko hili, ikiwa ni baada pia kuweza kuongezewa ama kuongezewa kandarasi ya kuweza kutumikia klabu hiyo ya Simba Sports Club. Baada ya kuweza kuandika maoni hayo ama kuandika hicho kwenye ukurasa wake wa Instagram Haji Sunday Manara, kumekuwa na maoni ya watu mbalimbali na wengine wakizungumza hili na wengine wakizungumza lile. Anaitwa Athman anasema Zungupori kwa kuna nini kimetokea tena, akiuliza. Lakini pia wengine wadau mbalimbali wameendelea kuacha maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara. Kevin Fela amesema football haiwezi kuwa wewe hata siku moja. Lakini pia mwingine ameandika, anaitwa Vichekesho, na unajua soka lipi Manyara, soka kupepeta ama lipi unalolijua Haji Sunday Manara, akihoji. Mwingine anaitwa Mkapunda Junior, ukiwa mwongo usiwe msahaulifu. Huyu ni wadau mbalimbali wakiandika. Lakini pia Anton Nugaz anaingia kwenye vita kali na Haji Sunday Manara, ikiwa ni kwa muda mfupi tangu atangazwe kuwa ofisa habari mpya ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Je, unadhani vita hii wa kuizima nani? Je, ni Haji Sunday Manara ama Anthony Nugaz kuongeza spidi ya kuendelea kupambana zaidi kwa kwenye level moja na mtu mzima Haji Sunday Manara? Manara ni ofisa habari wa Simba, Anthony Nugaz ni ofisa habari wa Young Africans. Hao ndo mafahari wawili, atawapiganapo nyasi huumia wenyewe. Basi tutazame tu mchezo huu unavyoendelea. Mchezo wa soka ni mchezo wa starehe, tutatamani zaidi kuona ukiwa na furaha tofauti na huzuni, kwa maana kwamba kuendelea kwenye vitu vingine vya tofauti. Lakini ikumbukwe Simba Sports Club anaelekea kunako mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kumfuata Kagera Sugar kunako dimba la Kaitaba kule jijini Kagera, ambako moja kati anazungumzia Bukoba ambako watacheza na Kagera Sugar. Lakini pia mchezo mwingine ni mchezo wa Zesco United ambao tayari Young Africans wameweza kupaa kuelekea kuko Kwa ajili ya kwenda kukutana na Zesco United kutoka mchezo wa marejiano baada ya mchezo wa kwanza kuchezwa dimba la Taifa kutoa sare goli 1-1. Unadhani yote kwa yote haya yanayoendelea, nani atakayefanikiwa kuwa msemaji bora kama itawekwa tuzo ya kuwa msemaji bora? Bado naamini Anthony Nugaz hajaonesha mchango wake mkubwa kiasi hicho kwenye usemaji, ndo bado mapema, lakini kwa haraka haraka unadhani Anthony Nugaz anaweza kumpiku Haji Sunday Manara? Mimi naitwa Kevin Novat. Nafasi yangu mimi ni kuamua tu kusoma maoni yako pale tu ambako utakuwa tayari umeshakwisha kuandika. Hakikisha unaacha comment yako, lakini pia kabla ya hapo hakikisha na subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu hizi zote mbalimbali.